Hello my good people, good morning, good morning, good morning. I greet you all wherever you are according to your time and location. Okay, I'm here today to show you our chicks and the development. Wapo vizuri sana, wanaendelea vizuri na ni zero death. Unaweza ukawaona wanachangamka sana. Ni asubuhi sasa, tunatarajia kuwapatia chakula cha asubuhi. Nipo hapa kuwashukuru kwa ajili ya support yenu, lakini ninachowaomba jamani, tuendelee kusubscribe. Naona subscription haziendi, subscription hazipandi jamani, tuendelee kusubscribe. Mnanipigia simu, ninawajibu, ninawaelekeza, lakini hamsubscribe. Tafadhali naomba msubscribe ili subscription ziendelee kupanda. Kama subscription hazipandi, na mimi nitakuwa sipokei simu zenu kwa sababu hamnisupport, lakini mnanitumia sana, lakini hamnisupport. Kama subscription hazipandi, na mimi nitakuwa sipokei simu zenu. Yaani usichukue tu hiyo namba hapo kwa sababu sitakusaidia na sitapokea simu yako kwa sababu ninyi hamtaki kusupport. Tunaishi kwa kutegemeana, unanisupport upande huu na mimi nakusupport upande huu. So I'm here to clarify things. Things is not going well. Na natamani sana sasa hivi tungekuwa hata 20K, hata 30K. Tunatakiwa tu move, tunatakiwa tukue. Unaona eh? Lakini sasa kama mimi nawahudumia na wengine wanapiga simu mpaka usiku. Yaani saa 5, saa 6 mtu anapiga simu. Eh? Unashangaa kwani huyu mtu kwao halali au kwao masaa yake yako tofauti na ya kwetu. Kwa nini anapiga simu usiku kama huu? Unasikia? Alafu unakuja hapo unajifunza then hutaki kusubscribe. Be mature. Be mature, yani kuwa mtu mzima, ukue, ubadilike, uone umuhimu wa kumsupport mwenzio kama yeye anakusupport. Sawa bwana. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi nitakuwa sipokei simu zenu. Kwa hiyo msijisumbue kupokea simu, kupiga simu. Wanaotaka kujiunga na grupu wanitumie message kwenye hiyo namba, sio kwenye WhatsApp. Tuma message ya kawaida kwenye hiyo namba, tutakupa maelekezo namna ya kujiunga. Lakini simu zenu nitakuwa sipokei kwa sababu nyinyi hamsubscribe, subscription hazipandi. Yaani ziko pale stagnant and I'm not happy. Siko na amani na hilo, sijapenda kabisa hilo. So tutaishi hivyo jamani. Wanaendelea vizuri sana na hakuna kifo kama unavyowaona wanachangamka kabisa. Na sasa tunatarajia kuwapa chakula cha asubuhi. Tumeanza kuwalisha kwa ratiba. Tumeanza kuwalisha kwa ratiba. Wanakula asubuhi, wanakula jioni. Kwa hiyo hawali masaa 24 kama ilivyokuwa wakati wakiwa wadogo. Sasa hivi tunawalisha kwa ratiba. Tunawawekea asubuhi wanakula, alafu tunakuja tunawawekea jioni. Vyombo tunavitoa mchana. Hata kama kimebaki kidogo tunatoa mchana ili waweze kupata muda wa kucheza, kurukaruka, kukimbia kimbia huku na huku. Si unaona hapa nimetoa vyombo walivyosambaa. Wanatakiwa wapate ile eneo kwa ajili ya kucheza, kurukaruka, mazoezi ya mwili na hivyo wanakuwa. Kwa hiyo sasa tutawawekea chakula asubuhi hii, alafu baada ya kuwawekea chakula asubuhi hii tutakutana tena jioni. Tutakutana tena lini? Jioni. Kwa hiyo hakikisha, kwa sababu akiwa na umri huu kinyesi kinaongezeka, mikojo, madirisha yanatakiwa yawe wazi, milango inatakiwa iwe wazi kama ambavyo unaona mimi. Unaona eh? Mlango uko wazi. Lakini madirisha, dirisha hili hapa lina wavu tu ili paka asiweze kuingia. Unaona hii dirisha? Hii chaga isikusumbue. Dirisha hili liko wazi. Unaona eh? Haya ni malanda ya kuku na chakula cha Sasso. Unaona hili dirisha liko wazi, ni wavu tu huu, na mlango pia uko wazi, kwa sababu humu ndani kunakuwa na harufu, harufu ya mikojo, harufu ya kinyesi. Kwa hiyo wakifika umri kama huu, wiki 2 kwenda mbele, lazima uhakikishe milango inakuwa wazi kutwa nzima. Cha msingi hakikisha wadudu waharibifu hawaingii, kama kunguru hawaingii kuchukua kuku, mapaka hayo na hivi, inategemea na mazingira unayoishi. Lakini ni muhimu sana milango na madirisha kuwa wazi, na wao wapate hewa nzuri ya kutoka nje. Hewa chafu inatoka na hewa nzuri inaingia. Tunaelewana wapendwa? Ndio hivyo. Ni hayo tu kwa leo. Tu subscribe. Kama msubscribe nitakuwa sipokei simu zenu kabisa. I'm telling you the truth. Tuna live pale TikTok kila siku saa 2 usiku mpaka saa 3 tunaanza. Ukifika TikTok pale tunategemea ujipe shughuli. Sio unafika TikTok pale unarusha maswali tu, unarusha maswali tu, hau subscribe, hau tap tap screen, hau like screen ile, alafu hau share. Hatutajibu maswali yako. Huo ndio utaratibu wetu. Maswali yako yatakuwepo pale, tutayaangalia tu. Tutakwambia subscribe, tutakwambia share, tutakwambia like. Kama ulike maswali yako hayatajibiwa.
Habari ndio hiyo. Yaani kuna watu wengine ni watu wazima lakini akili zao kama watoto hivi. Yaani unaona ukisubscribe hapo utanisaidia sana. Haujui mimi ninachokusaidia, kwani uone ninachokusaidia sio cha muhimu? Kama sio cha muhimu kwa nini huko kwenye page hapa? Usingekuwepo. Kwa hiyo ukitaka kusapotiwa na wewe support, ukishikwa shikamana. Usitake tu kusaidiwa wewe afu wenzio wasaidie. Habari ndio hiyo, sitapokea simu zenu unless nimeona hiyo subscriber inapanda. Habari ndio hiyo. Tukutane jioni kwenye TikTok account kule, tutakuwa na live session, maswali ya papo kwa papo na majibu hapo hapo. Tena na madaktari huwa wanakuja hapo. Ikiwa ikimpendeza Mungu leo madaktari watakuja. Kwa hiyo wakija madaktari inakuwa very very mukide kwa sababu wanajibu maswali na wanawaelekeza dawa vilivyo. Mimi sio daktari, lakini madaktari huwa wanakuwepo sometimes, sio kila siku. Sometimes wakipata nafasi wanakuja. Nawapenda sana jamani. Chao.